Kwa wale watu ambao wanifahamu, jina langu naitwa Ernest Boniface Makulilo, maarufu kama EBM au EBM Scholars. Hivi karibuni nimefungua kampuni yangu, kampuni inayoitwa EBM Scholars LLC, yaani Limited Liability Company. Na kampuni hiyo imefunguliwa na kusajiliwa katika jimbo la Missouri hapa Marekani. Kwa nini nimefungua kampuni yangu na inafanya majukumu gani? Kwa miaka 14 na nusu nimekuwa nimejikita katika kuhakikisha kwamba natoa taarifa sahihi za watu kujua jinsi gani mtu anavyoweza kuhama jimbo moja kwenda jimbo lingine, nchi moja kwenda nchi nyingine, bara moja kwenda bara lingine, kutafuta fursa. Na vile vile nimekuwa ni mdau mkubwa sana katika masuala ya utafutaji wa fursa za elimu ughaibuni kupitia udhamini wa elimu ya juu, yaani fully funded scholarship opportunities kwa watu wanaotoka hasa katika bara la Afrika na bara la Asia kuja kusoma Marekani, kwenda kusoma Ulaya, Canada, Australia na New Zealand. Baada ya kufanya kwa muda huo wote, miaka 14 na nusu, watu wengi wamekuwa wakiniomba mimi niwe mwenyewe ninaenda kuwasaidia kufanya hizo application. Aidha mtu anataka niende kumsaidia kufanya application za vyuo na kumsaidia kupata scholarship. Kuna watu wamekuwa wananiomba mimi niwafanyie kuwajazia form za Green Card Lottery. Kuna watu wameniomba niwasaidie kujaza form za visa. Kuna watu wameniomba kuweza kuwasaidia kubadilisha visa aina moja kwenda visa aina nyingine. Kuna watu wanataka jinsi gani ya kuandika vitabu na kuweza kuwa guide na kuweza kuhakikisha vitabu vyao wanaweza kuvipublish kama vile nilivyofanya mimi kupitia mtandao wa Amazon na mitandao mingine mikubwa ya hapa duniani. Na wenyewe wanataka kuniambia niwafanyie hivyo wanilipe. Nilikuwa nakataa kwa muda mrefu mno, lakini vile vile kuna makampuni mengi yanafanya vitu kama vya namna hii hapa. Lakini kuja kuangalia makampuni mengi yanayofanya vitu vya namna hii hapa hayana uwezo mkubwa wa kujua hivi vitu. Kwa mfano, unakuta kwamba huko Tanzania, huko Kenya kuna kampuni na kuambia kwamba tunakutafutia shule kwenda kusoma nje, lakini nje nchi gani? Wanakupeleka Russia, wanakupeleka Ukraine, wanakupeleka huko Poland, wanakupeleka labda China, sijui Taiwan, wanakupeleka Malaysia, wanakupeleka India, wanakupeleka hizi nchi, sio kwamba nadharau, nchi ambazo wengi wao sio ndoto zao kwenda kuishi katika zile nchi. Alafu wanakutafutia shule kwenda huko, lakini sio scholarship, wanakutafutia tu admission kwamba unadahiliwa kwenda katika chuo fulani, alafu unaenda kujilipia, alafu unawalipa hela kubwa, dola 500, dola 1000, dola 2000. Kuna mtu mmoja niliongea naye alilipa dola 2000 kutafutiwa shule kwenda kusoma China, anajilipia. Kuna Mkenya mmoja alilipa dola 3500 kupewa admission ya kwenda kusoma Canada ya mtoto wake, lakini sio kama ni scholarship, kwenda kusoma tu Canada unamlipa mtu dola 3000 kusaidia kufanya application. Sasa nikafanya analysis ya muda mrefu na nimeona kuna watu wengi wamekuwa wanatapeliwa, kuna watu wengi wanakutana na service ambazo sio katika kiwango cha hali ya juu. Nikajiuliza kwamba mimi ni kwamba nina uzoefu wa miaka mingi sana na nimekuwa nafanya hivi vitu kwa bure kwa muda mrefu mno, nina nia njema na watu kuwasaidia watu. Kwa hiyo nimeona kwamba nijikite kwamba niweze kufanya shughuli hii kwa njia ya malipo. Sasa kutakuwa kuna sehemu ya bure kama kawaida, ukienda kwenye YouTube channel zangu, ukienda kwenye maposti zangu kwenye Instagram, ukienda kwenye Facebook, utakutana na resources nyingi sana bado za bure zipo. Ila kama wewe unataka service ya kulipia, maana yake unanilipa mimi naenda kufanya shughuli hiyo hapo. Maana yake tuchukue kwa mfano, mtu ana vigezo vya kupata 100% scholarship, ananifuata mimi, bwana, mimi nataka kwenda kusoma masters. Mimi nakaa na wewe pale, naambia bwana, nitumie, niambie una matokeo gani, ulisoma kozi gani, unaweka experience namna gani. Ukishanijulisha hivyo vitu vyote, mimi nachokifanya ninakwenda kuweza kuhakikisha kwamba unafanyia application, nitaandaa statement of purpose kwa ajili yako, nitaandaa CV, nitaenda kuandaa kujibu zile essay, nitaongea na wewe, nitajibu zile essay, nitakuonesha tunakubaliana, alafu mimi ndio nitakwenda kujaza zile application kwa niaba yako wewe na kuhakikisha kwamba unaweza kupata. Nitafanya application nyingi, application kuanzia 15 kwenda 20 na zaidi, kuhakikisha kwamba unapata scholarship. Na ninaposema scholarship tunazungumzia full scholarship.
Maana yake tunazungumzia wanakulipia ada, wanakulipia na hela ya matumizi. Nauli na visa, kuna baadhi ya scholarship zinakupa, kuna baadhi ya scholarship nyingi hazikupi nauli. Lakini tunazungumzia gharama ya ada na gharama ya chakula, gharama ya nyumba, gharama ya kuishi kule, utalipiwa kwa 100%. Mimi mwenyewe nilikuja Marekani kwa scholarship ya 100% kuja kufundisha Marekani mwaka 2008 mpaka 2009, ambayo ilinilipia visa, ilinilipia ticket na gharama ya kuishi huku. Baada ya hapo nikapata scholarship mbili kwa niaba ya kufanya masters yangu, ambao scholarship ya kwanza ilikuwa kama dola 40,000, scholarship ya pili ilikuwa dola 60,000, ambazo zilikuwa ni scholarship mbili, moja dola 36,000, nyingine ilikuwa dola 24,000. Nikafanya masters yangu Marekani. Kwa hiyo nazungumza vitu ambavyo ninavifahamu. Nilikuja kama scholar, nikaenda kama international student, nikachukua green card, nikajiunga na jeshi, nimekuwa raia wa Marekani sasa hivi. Kwa hiyo najua process zote za kutoka visa moja kwenda visa nyingine. Nimefanya haya mambo kwa muda mrefu sana wa kutosha, miaka almost 15 sasa hivi. Kwa hiyo basi, kama wewe unataka mimi nikufanyie baadhi ya process, wasiliana na mimi tuweze kuangalia ni jinsi gani ninavyoweza kukusaidia. Kwa hiyo wewe utanilipa mimi, mimi naenda kufanyia hizo process. Sio kwamba kila mtu ninaweza kumfanyia zile process. Kama una vigezo, sichukui hela yako kama najua huna vigezo. Kwa mfano unakuja, bwana, nitafutie scholarship, alafu GPA yako ni 2.5 out of 5, takwambia siwezi kukuapplyia scholarship. Umemaliza tu form 4, nitafutie chuo kikuu Marekani scholarship. Hakuna, huwezi kutoka form 4 ukarukia chuo kikuu afu mimi nikutafutie full scholarship, alafu matokeo yako yenyewe ni division 3 au division 4. Siwezi kufanya vitu vya namna ile pale. Kwa ukiona chukua hela yako, basi jua kwamba wewe una chances za namna ile pale. Ikifika muda wa green card lottery, ukitaka mimi nikufanyia application ya green card lottery, utanilipa, nitaenda kufanyia application ya green card lottery. Umeapply green card lottery, umeshinda, unataka mimi kureview document zako alafu nikakujazie fomu ya visa DS260, nitakujazia ile fomu ya visa, nitakuandaa na interview, na ukishinda nitakwambia ukija Marekani unaanzaje maisha, nitakupa guidelines ambazo zitakuja kukusaidia. Wewe ni mwanafunzi, umesema kwamba umepata scholarship au ni kwamba on your own kwamba umeenda kupata visa, unataka nikupe guidelines kwamba unaanzaje maisha katika nchi fulani, unafanikiwa namna gani, nitaweza kusaidia kitu kama cha namna hiyo hapo. Mbeleni sijaanza hii hapa, lakini mbeleni kuna watu wanatafuta zile visa za kwenda Canada, za kwenda kutafuta kazi. Nitakuwa na hiyo service ya kuwasaidia watu kwenda kupata visa za kazi za Canada, ambazo sio zile ambazo mtu anakuwa ni ile ni very professional, tunasema ni temporary foreign work visa program ambazo tutakuja tunazungumzia kwenye channel yangu zitakuwepo. Lakini vile vile kwa watu ambao watakuwa baadaye wanatafuta fursa za kwenda kwenye Canada kama permanent resident kwa mtu kupitia express entry, tutakuwa tunafanyia application vile vile na wenyewe. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tutakuwa tunayafanya. Kikubwa tu kwamba nenda katika website yangu ambayo ni www.ebmscholars.com, utanipata pale. ebmscholars.com ndiyo official website ambayo ina information zote kuhusiana na mambo ya immigration. Kwenye website ile pale kuna contact information mbili. Kuna email yangu na kuna namba ya WhatsApp. Email ni ebm@ebmscholars.com, lakini kwenye WhatsApp namba iko pale. Ile WhatsApp number usije kuniuliza swali, hivi matokeo ya green card lottery yanatoka lini? No, unakuja pale kwa niaba ya kuseek paid service, kwamba mimi unataka niangalie information zako, nikwambie una qualify katika vitu gani, wewe unilipe mimi. Na most of the programs kama scholarship ni dola 1,000 unanilipa mimi. Hizi masuala ya green card lottery application sijapanga hela, itakuwa dola 10, 15, 20, sijaamua kwa kiasi gani. Ukisema nikujazia fomu ya visa, nikuandalie kwa niaba ya interview, nikuandae kwa niaba ya maisha yako unakuja huku, tunakubaliana kama ni dola 100, dola 150 au dola 200. Ukitaka mimi nikuapply admission tu, tutakuja kujilipia ada, nitakufanyia application, utanilipa hela yangu tutakayokubaliana. WhatsApp number ni kama ifuatayo. Ngoja nionyesheni WhatsApp number ambayo utaweza kuitumia kunitumia messages, ambapo ukinitumia messages nitaweza kukujibu katika WhatsApp number hiyo hapo. Sasa namba ya simu ni kama ifuatayo ambayo nitaiweka hapa. Ni alama ya kujumlisha plus sign, unafahamu kama international number unaanza na plus sign, na kodi ya Marekani ni 1. Kwa plus 9, nani plus sign 1 913 687 8922, alama ya kujumlisha 1 913 687 8922. Na kuomba usipige simu, tuma WhatsApp message kwa niaba ya kutafuta paid consultation. Ukiwa na vigezo nitakwambia taratibu. Tutakachokifanya, tunafanya the first meeting mimi na wewe, inakuwa ni unpaid meeting, ni video call meeting. Nitakuelezea taratibu zako, kila kitu, nitakupa muda ukajifikirie. Kama uko tayari kulipa, nitakwambia kulipa. Kulipa unalipa upfront 50% kwanza ili niweze kuanza kazi, alafu inayofuata tutafanya makubaliano kama dola 50, kama dola 75 au dola 100 kila mwezi kuwa unanilipa mpaka kumaliza amount yote inayokuwepo pale. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM wa EBM Scholars, nikiongea toka Missouri, Marekani. Hakikisha una share video hii na rafiki yako au mzazi wako kama anatafuta fursa mbalimbali au anataka kusaidia wewe kwa namna moja au nyingine.